Benz alipotea unajua.
Ngoja bana.
Tumefurahia kukuona leo kwenye usiku wa S2kizzy.
Naam.
Unazungumziaje usiku wa leo?
Usiku wa leo inabidi watu wafurahi, watu wa enjoy na watu waamini kwamba muziki mapinduzi na Tanzania ndio mapinduzi yenyewe tuko nayo sasa hivi. Right.
Sawa, CHID BENZ, S2kizzy ni kizazi kipya, mdogo wako ambaye amefanya mapinduzi mengi sana kwenye muziki wa sasa hivi.
Wana Yes.
Unamzungumziaje yeye na hichi ambacho amekuwa kikifanya kwenye kila siku katika muziki?
Hey, yeah, he's the best producer by the way.
Okay.
Best, the best of the best. Yani now tuko nyumbani tuna maproducers S2kizzy, tuna Aba, tuna nani, yani like wanafanya vitu vya kweli kabisa. Kwa hiyo saa zingine hata mimi nilikuwa naambia ndugu zangu tunaingia, nikasema mimi siendagi show sometimes kama mimi siimbi, lakini umeona mimi show naenda, ujue hiyo show jamaa, ndugu yangu anambia revolution, yani noma noma kali.
Utofauti upi unauona kwenye muziki wenu na huu wa sasa hasa kwa
Mziki si ni huo mziki hapo, hamna utofauti. Lakini swala kwamba miaka inavyosogea na vizazi vinasogea ya kwa hiyo vizazi vinavyosogea haiwezi kuwa bado vizazi vinasogea na Juma Nature, si ndio? Ama na Professor J, si ndio? Ama uende na Jmo na Chidi Benz, si ndio? Now vinasogea na wale ambao wamezaliwa kipindi hicho kilichosogea. So ni kitu ambacho watu wanatakiwa muaccept, mkubali. Na ndio maana sisi tunawapenda kazi zetu kina Balozi, ndio kina Sugu, kina nani, umeelewa? Lazima kuna time iwe story mpaka itimie historia. Yeah.
Okay, Chidi, una ngoma na S2kizzy, sio?
Na ngoma kadhaa, yeah.
Okay.
Tumefanya naye S2kizzy, yeah.
Okay. Sawa Chidi, hapa katikati umepotea. Tumepigiwa sana simu, wengine wanasema wewe Chidi amebadilisha simu, haonekani. Hapa katikati ulikuwa wapi?
Sasa kama nimepotea maana si maana nimerudi au? Simple tu hiyo. Nilipotea njiani, nimeiona nimerudi.
Sasa mimi natamani utofautishe sound ya sasa hivi na ya ile ya kwenu.
Umeme.
Na umemsifia S2kizzy, umemsifia Aba.
Na wengine Remix Killer, alafu kuna Liza.
Kwa
Yeah, wote hao producer wazuri.
Kwenye ubunifu tofauti ukoje kwenye ubunifu?
Hajamaliza swali lake.
Kwa hao wote unaona, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kulalamikiwa kwamba tuna copy kazi ya muziki wa nje, hatupromote Bongo Flava na nini.
Yeah. Yeah.
Comment yako kwenye hili hasa kwa hao S2kizzy hao ambao wana promote huu muziki ambao unaonekana sio wa kwetu.
Yeah. Yeah. Hata hao ambao sio wa kwao pia wanakopi, kwa hiyo na mimi sio tuwafuate wao.
Unasemaje?
Lazima uko, yaani wanaoshare wanakopi, wanaopenda wakina sijui nani Travis Scott wanakopi. Program ndo hizo hizo. Sasa hivi watu wana pesa, wasanii wana hela, haijalishi Tanzania, Kenya, Uganda, wale wana mapeni wananunua hiyo program ya kwenye kompyuta, wale wanaweka wanafanya. Kuna hii hapa ni huko nilikokuwa nilikuwa nikipata wasaa kusikiza Bongo Flava ni hii style ya kama kwaya kama sauti nyingi, si ndio? Yeah, nimeipenda kwa sababu watu wameipenda, si ndio? Lakini kuijudge ni kwamba sasa imekuwa kitu kimoja ni hicho hicho, umeelewa? Yeah, lakini kama kinaenda pia ni sawa pia. Yaani hatuwezi kusimamisha vitu ambavyo watu wengi wanataka.
Hauna shida na watu kukopi muziki wa nje.
Sina shida na mtu yoyote, sio hao tu. Yeah.
Unafikiri labda ubunifu umepungua?
Wao walikuwa wanafanya sana Bongo Flava.
Yeah.
Na ndio ile ukisema Dar es Salaam stand up ni ile muziki Bongo Flava yenyewe. Ukiona watu wanatoka kwenye ile Bongo Flava na kufanya muziki ambao labda ni afro ama piano ama muziki wa tofauti, unaona wanaipoteza Bongo Flava.
Mabosi wanataka hiyo amapiano. Sasa wewe hela huna, unatakaje hip hop?
Wewe unaweza kufanya amapiano?
Naweza kufanya chochote as long as I get money na nikaishi na nikasaidia familia na watoto. Yeah, kwa sababu kwa kufanya kupata mipingamo si nini zile, yeah, tushafanya sana, right? Wanaojua Chidi anaweza kuchana flows nini ta, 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 wanajua. Lakini inaweza kaimba na Mashallah na Mzee Yusufu. Which najua ile itaweza kunifanya nipate show, niitwe sehemu fulani ya harusi tofauti ambayo nigga kumbili nigga hawezi kuitwa hip hop hivyo, umeelewa? Lakini ikitokea siku kuna tamasha si festival uwanjani, wana hip hop wanajua 50, maana yake nitakuwepo. Na wana hip hop wanajua yeah, ni pia ni hip hop, ni wewe hip hop, ni yani G kweli, umeelewa? Kwa hiyo hamna saa zingine wa ulazima. Ni kama wakati nimesikia pia watu wana complain kuhusu Fid Q kufanya
Yeah.
Piano, yes.
Comment yako ikoje?
mapiano. Comment yangu ikoje vipi? Comment yangu ni kwamba yeah, ni sawa tu, kwa sababu Fid Q wa kwanza muziki watu wakamwambia wewe utaimba hip hop.
Duniani, right? Kipaji chake kilimtuma kufanya hip hop. Na ile ni kuna msanii na mwanamuziki. Sasa Fidi ni mwanamuziki, umeona? Kwa hiyo kesho ina maana akicheza, akichukua gita akaanza kupiga zana na flow, watu watashangaa pia. Fidi amefanyaje ile gita tu linapiga, Fidi ana flow. So umeelewa?
Yeah.
Anaweza kufanya ngoma ya mtu yote. Hata mimi nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Malemba the Stone, nimeimba na Ali Choki, Mzee Yusufu, thank you.
Sofa.
Yaani nimeimba na watu wengi. Ni sisi ambao tumeshafikia kwamba sasa muziki ni kitu chetu. Usinijaji mimi nikiimba na msanii Mbali Bakule sijui nani. Usinijaji. Mimi nafanya muziki sasa nabakisha history. Lakini yule msanii natafuta kujulikana mimi ni hip hop, msanii wa hip hop. Ndio naenda kwenye mashow nakalisha watu na chana na kwa watu wajua hey, yes atafanya. So lazima ukubaliane na namna. Kwanza mimi naona Fidi kwamba kaonesha, sikilizeni, naweza shift. Nikaenda kule hapo nikafanya bado sini kwa hip hop. Ni kile ambacho mimi nimekifanya, kwa nimekubali, nimependa, sio? Wanaongelea kwanza ni wendawazimu tu. Naam.
Uelewi.
So tayari washakuwa wendawazimu, sio sikuelewa.
Okay, sawa.
Lakini Master J amediss Fidi kuchana kwenye beat ya mapiano.
Master J ni mkongwe kwenye muziki sana. Kwa hivyo kuna elements ambazo yeye atakuwa ameziona kwa ukongwe wake. Master J yuko sahihi atachokuwa amekisema, sijasikia. Lakini atakuwa yuko sahihi alichokisema. Lakini tukirudi kwenye reality ya maisha, ndio maana hata mchezaji anaweza kuwa Yanga hapo, then baada ya hapo akaenda akachezea Mamelodi Sundowns na nini South Africa. Usimjaji atajua Kisauzi yule. Umeelewa? Jaji kwamba anacheza mpira pale, right? Kocha akamuita. Kwa hivyo video hawezi mjaji kwamba afanye tu hip hop. Msanii wa hip hop kafeli, kakosa no. Wewe unaona akili timamu, wewe unaongea. Sisi nao tuko tena kwenye nifanye hip hop, nifanye hip hop. Na shows zinahitajika na wanaokuja kwenye show hawataki hip hop.
Okay, ila Master aliongezea, alisema wanafanya mapiano ni mziki wa biashara, wanaingiza pesa, ila kwenda kimataifa wasahau.
Hapo msimwamini sana Master J. Kwanza Master J mtu mmoja anaishi kwenye maisha ambayo anatusaidia tu kujaji muziki wetu, lakini hayupo kabisa kwenye muziki.
Wewe mapiano wewe kwako wewe.
Msimsikize. Mimi napenda kila muziki baba, mimi napenda taarab pia. Na kama imba na Khadija Kopa. Sielewi watu wanaosema usiimbe hii, usiimbe hivi. Sielewi kama Michael Jackson anaweza kaimba na Akon. Sielewi kama Don Rich anaweza kuimba na mtu, yani sielewi. Yani watu wanaimba tofauti tofauti, umeelewa? Craig David aliimba na Sting. Na Craig David alifanya albamu yake ikawa nyuma kimauzo. Lakini Sting ni msanii mkubwa. Lakini kuna watu walimjua Sting kupitia Craig David. Rise and Fall, umeelewa si ndio? Kwa hiyo mtu aliongea hivyo sio mwanamuziki, haelewi. Watu wengi waliongea hivyo wamekosea, ni hawajui muziki.
Sawa.
Huwezi, na mimi pia watu wananiuliza, unacharge vipi nikiwa kuimba mapiano? Mimi naona wow, the best. Nahitaji pia na mwana FA hivi mapiano. Nahitaji pia na Mo, na ukipata time mapiano yenyewe mpaka wakuchague, mapiano hampendi kila mtu. Na ndio muziki wa pao nao. Mpaka wakuchague. So fight na hiyo hip hop yako kwa time yako. Umeelewa? Na soko lako na sehemu zako unazopata pesa. Mapiano wache waende. Nao wana watu wengi. Kwa hiyo ina maana ukifanya mapiano yote kuna watu wengi watakujua wewe kupitia wale mapiano. So asiyefanya mwendawazimu.
Sawa, Chidi Benz una heshima yako kwenye Bongo Flava.